Kila Mungu ako tu tayari kutekeleza na kutenda. Na siku ya leo usione ni kama tuko scattered ama nini. Mungu anasema ya kwamba mahali wawili watatu wamekusanyika ni kwa sababu ya jina lake, yeye yuko mahali hapa. Kwa hivyo I believe with all my heart that Lord is here ready to do.
Yes.
Yani yale yote anataka kuyafanya, Mungu ako mahali hapa kuyafanya. Ni wewe tu kufungua moyo wako, but Mungu ako tayari kutenda kila kitu yenye anataka kuyatenda.
Amen. Amen.
Juu mwenyewe amesema ya kwamba kama ni wawili ni watatu, ako mahali hapa ni kwa sababu ya jina lake.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe kufungua tu moyo wako tayari kupokea yale Mungu ameachilia ni kwa sababu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Hivyo basi niko na that confidence ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Hiyo ndio kitu surety yenye niko nayo kwamba kama Mungu anaweza kuwa na wawili watatu, na sisi we are more than that.
Yes. Yes.
So ni nini yenye itakupea wasiwasi? Mungu yuko mahali hapa na tayari kuyatenda. Yenye angefanya na watu wengi atafanya tu na sisi mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuende katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Mwenye ako na Biblia Kiswahili anaweza nisomea 16:16. Matendo ya Mitume 16:16.
Matendo ya Mitume 16:16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya wa uaguzi akatukuta. Matendo 16:16 inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatufuata, akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo kwa siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Wacha tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na mjakazi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuagua. Yaani alikuwa na ile roho ya utambuzi. Na katika hiyo kazi yenye alikuwa anafanya, alikuwa ameandikwa na mabwana wake. Yaani alikuwa ameandikwa na mtu ameajiriwa, boss. So hiyo kazi amekuwa akifanya kwa muda mrefu. At the end of the month, ama kama alikuwa ameelewana ni daily ama kama ni weekly, alikuwa analipwa pesa. So hiyo kazi ameifanya muda mrefu. Kisha tukienda mahali pa kusali kijakazi, okay, wakati Paulo alikuwa anapita wakienda mahali pa kusali wakakutana na huyo kijakazi. Kisha walipokuwa wakiendelea, huyo mjakazi akaona Paul na akaona na Sila, akapaza sauti, akapiga kelele zaidi. Alipiga kelele. Kwa nini alipiga hizo kelele? Yaani wakati Paulo na Sila walipita wakienda mahali pa kusali, naye akaona, akapiga kelele, akahisi kuna kitu ndani mwao. Kuna kitu ndani, yani kuna kitu like Paul aliwachilia, kuna kitu yenye Sila aliwachilia. Kwa sisi kama wa Kristo inatuambia, tunajifunza ya kwamba wakati kama tuko mahali kama hapa, ama kama tuko nyumbani mwetu, katika ndoa zetu, wakati tunatembelewa na marafiki zetu, jamii zetu, inafaa tufike kiwango yenye mimi nikikusalimia hivi, maisha yangu yani nasikia rahisi tu, kuna kitu nimehisi, kuna kitu napokea kutoka kwako.
Amen.
Kama ilikuwa ni pepo fulani inatoka, kama ilikuwa ni magonjwa inatoka, kama ilikuwa ni chochote inayeyuka tu.
Amen. Amen. Amen.
So yani inafika mahali yenye pepo inatii.
Amen. Amen.
Yani inatii tu, yani ikikuona tu hivi your appearance inayeyuka tu wenyewe.
Yes.
So inafaa tufike hiyo kiwango ya Paulo na Sila mahali walikuwa, ya kwamba wakati wanapita tu mahali hivi, kijakazi akahisi there is something.
Amen. Yes.
Na hiyo kitu hiyo uwepo akahisi na akapaza tu sauti, yani hakuvumilia.
Yes.
Ilibidi tu hakuona tu ajihurumie hapa akifanya kazi ya alitoka nje na akakimbia mbio.
Yes. Yes.
Akapaza sauti, akapaza sauti ya kwamba hawa watumishi wa Mungu wawili, hawa ni watu ambao wanahubiri neno la Mungu na wanahubiri neno la wokovu.
Amen. Amen.
Wanahubiri neno la wokovu.
Amina.
Sisi inatufunza ya kwamba inafaa tuwe watu wa suluhisho kwa maisha yetu. Tuwe watu wa suluhisho katika jamii zetu.
Amen.
Tuwe watu wa suluhisho katika kila kitu.
Amen.
Yani when you just appear, Yani vitu zina bow.
Amen. Amen.
When you just appear, sickness bow.
Amen.
When you just appear, sorrows bow.
Amen.
When you just appear, challenges bow.
Amen.
When you appear, yani everything inayeyuka tu, inayeyuka tu.
Amen. Yes.
Hivyo tu ndio, hivyo ndio vile Mungu anataka tu.
Amen.
Sasa sisi ndio wale Paul na Sila sasa saizi.
Amen.
Hiyo ndio sasa nafasi yetu saizi. Paul na Sila sasa tuko na wasoma saizi.
Amen.
Na umejiuliza ni kwa nini Paul na Sila mpaka sasa iko kwa Biblia?
Amen.
Kama hii ingekuwa Paul na Sila tungepata wapi?
Yes.
Tungejuaje ilikuwa hivi? So story kama hizi kwa Biblia ni sisi kutuelekeza sisi, katusaidie sisi. So hii iko na sababu yake.
Amen.
Then akafuata Paulo na Sila.
Yes.
Okay, tumeshasoma. Akafanya hayo siku nyingi. Huyo muuguzi alifanya hiyo kwa siku mingi sana. Samahani kidogo, baba anapiga simu. Akafanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, muda mrefu, muda mrefu sana, huyo mjakazi. Lakini sasa Paulo alikasirika sana. Paulo aliudhika sana na hii kazi ya huyu mjakazi. Kwa nini anafanya hii kazi? Ako na that power ya kudeliver.
Yes.
Hiyo kama ni hiyo uchawi, kama ni kila kitu.
Yes.
Lakini huyu mjakazi ameweka watu kwa nyumba pale.
Yes. Mm.
Wanawagua watu akiwaambia kwamba okay, anatoa pesa kwa hao watu. Then anawaambia false prophecy.
Mm.
So Paulo alikasirika sana, alighadhabika sana na hiyo hali kila wakati.
Yes. Mm. Mm.
Badala hao watu waingie kwa nyumba ya Mungu, waokolewe, wasaidike, wakuwe delivered.
Mm.
Ana huyu mjakazi wanaingia mahali pale, anawatoa pesa kwake na wanafanya kazi yenye si msingi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Paulo alikasirika na akakasirika kabisa na akasema, na kuamuru wewe pepo katika jina la Yesu, ondoka huyu msichana.
Yes. Amen.
Sisi siku hizi tunaamuru pepo namna gani?
Mm-hmm.
Kwa jina Maria inaenda.
Mm-hmm. Uh-uh.
Ukisoma Biblia yako, hebu nisomee hapo maandika namna gani? Aliamuru kutoka kwa jina la nani?
Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuamuru pepo utoke katika jina la Leo hii tunatumia jina la nani?
Amen. Yesu.
Jehova Wanyonyi.
Maria.
Itatoka.
Uh-uh.
Ha? Itatoka.
Uh-uh.
Yesu wa Tongaren itatoka. Tumeenda mpaka tumetumia majina yenye hata hakuna na hata hakuna mahali popote. Wewe uko tu Yesu wa Tongaren, Yesu wa Tongaren. Umekimbia Western huko. Atatoa. Kwa hii Biblia unajua tuko naenda na vile neno la Mungu linatufundisha katika jina la Yesu.
Yes.
Na wewe uko Yesu wa Tongaren, uko Jehovah Wanyonyi, uko kwa Maria.
Amen.
Maria imeandikwa kwa Biblia kweli? Mimi sijui, tujasomea hivyo. So inafaa saa zingine tunaposoma Biblia, hebu tufungue mawazo yetu, fungue tuwe na ile tufahamu. Inasema tunaamuru pepo kwa jina la nani?
Na Yesu.
Ha? Tumekanyaga miguu, tumepiga riswa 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 mpaka miguu inafura, imetoka. Wamesema kwa jina la nani?
Na Yesu.
Tumeenda mpaka na bendera, tumezungusha watu. Mtu anakuja na shida zake, tumechukua bendera, tumempigia bendera, tumemzungusha, inatoka?
Uh-uh.
Haiwezi kutoka. Tutumie jina la Yesu vile Biblia inatuambia kwamba amuru hiyo pepo katika jina la Yesu. Na hiyo pepo tunaambia ilitoka saa ile ile, the very hour.
Amen.
Kwa nini haikusita sita?
Yes.
Kwa nini haikusita sita? Paulo alitumia jina la Yesu.
Amen.
Aligundua kwamba hii ndio dawa tu.
Amen.
Aligundua tu hii ndio dawa. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tukusii sisi wote wakazi wa hapa ya kwamba ukiwa na hali yoyote, ukiwa na shida yoyote, wacha kutumia majina ya kukaa yako mwenye alikufa Lusabet, sijui Lusabet.
Yes.
Wachana na majina kama yani ule mshosho wa kitambo kabisa. Unaita yeye afanye nini? Na unaita afanye nini? So Biblia inatufunza ya kwamba kemea pepo katika jina la Yesu, itaondoka saa hiyo hiyo. Na unaiconfront, unaiface, unaiangalia hivi. Baba wanatufunza macho kwa macho, unaiangalia hivi.
Yes. Yes.
Lakini sasa wewe wakati uko unafanya vyako mpaka lini utagonga chini sana.
Yes. Mm.
So tufunguke macho yetu na mawazo kwa kwamba wakati tunakemea hii pepo, tukemee katika jina la Yesu.
Mm. Jina la Yesu.
Na hiyo pepo tunaambia kwamba ilitoka saa ile ile, haikuchukua hata muda, hiyo masaa tu ikatoka.
Amen. Amen.
So chochote, hali yote ambayo tuko nayo wapendwa, tusisita sita, tukimbie kwa wale waganga, tukimbie kwa wale wacha kutumia majina yenye hakuna, ati kwa mchawi nani nekesa, kwa mchawi tumeambiwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Leo hii kama kuna mahali ulikuwa unawaza kuenda, kama kuna mahali ulipelekwa, geuka, make a turn ya kwamba Biblia inatuelekeza jioni ya leo kwamba tumia jina la Yesu na hiyo pepo itatoweka, hiyo pepo itatoroka.
Amen. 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 Amen.
Hiyo hali ambayo uko nayo umeona ni kama It's like yani umeomba zaidi mpaka unaona, this is too much.
Amen.
Wacha niende shortcut. Hiyo shortcut itakucost. Tumia tu jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu ndio kila kitu.
Yes.
Jina la Yesu linaponya magonjwa, linatuweka huru, linatusaidia, zinatupandisha viwango hadi viwango, zinasaidia jamii zetu, tunaunawiri ni kwa sababu ya jina la huyu Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kama si jina la huyu Yesu, hebu jiulize ungekuwa wapi leo hii?
Amen. Yes.
Leo hii hebu kijikagua tu kutoka juu mpaka chini, ungekuwa wapi? Watu wengi wamekufa kwa mabarabara, watu wengi wameangamia.
Mm-hmm.
Watu wengi sana, na labda wameangamia kama wajui jina la Yesu.
Yes.
So sisi kwetu ni advantage kwamba tunajua jina la Yesu, tumetambua huyu Yesu, tumeonja huyu Yesu, na tunaweza simama bold enough mchana na tunatangaza kwamba Mungu anaweza.
Mm. Yes.
Tukisema Mungu anapona, tunamaanisha kwamba anapona.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Tuna hiyo confidence. Mungu ameponya sisi.
Amen.
Ameponya ndoa zetu, ameponya waume wetu, ameponya jamii zetu, ameponya kazi zetu, ameponya kila kitu ndani mwetu.
Amen. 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 Amen.
So when you see us bold enough, tukisimama mahali tusema Yesu anaweza, tumia jina la Yesu, tumelionja.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunasonga mbele.
Mstari wa 19 unasema ya kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Samahani tu kidogo, tukirudi hapo verse 17.
Wakawachukua.
Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Nataka kuuliza hivi, akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele wakati mjakazi alipiga kelele. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuhubiri njia ya wokovu. Wakati wewe unakaa kwa kazi zako, wakati uko kwa ofisi yako, wakati uko kwa hiyo jamii yako, wakati uko kwa ndoa yako, mtu akikuja, for example, mtu akuje kwa kazi yako, atasema wewe ni nani? Kuna ripoti gani atatoa kwako? Mama msengenyaji, mama muongo, mama mkora, mama msherati. Lakini hapa Paulo na Sila walitambulikaje? Watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno la wokovu. Na sisi tunatambulikaje?
Yes.
Wewe kama mtoto wa Mungu unatambulikaje kwa kijiji? Unatambulikaje kwa kijiji? Sisi kama wakazi wa Ngorera tunatambulikaje kwa vijiji zetu? Tunatambulikaje katika makazi zetu? Tunatambulikaje katika mandoa zetu? Wale wa kunyang'anya watu mabwana, wa kunyang'anya watu sijui nini, tunatambulika namna gani? Hebu jiite kama mkutano kidogo. Hebu jiulize, natambulika kama nani? Hebu uliza jirani yako, unatambulika kama nani? Mama nani? Wewe ni mama Nekesa, tunakuona mama Nekesa. Lakini kama uko kijiji wewe ni mama nani? Mama, tukitaka kupata kwa wepesi tunatumia mama nani? Mama mkora. Wanasema ule mama mkora ule anakaanga pale. Tukitumia ndio tutakufikia, ambapo haitakani hivyo. Biblia inasema wakati huyu mjakazi, wakati tu yani aliwaona tu akasema wale ni watumishi wa Mungu na wanahubiri neno la wokovu. Unaona vile yani it's like yani kuna vile walishikamana. Na sisi kama watoto wa Mungu, na sisi kama watu wa hapa, wakazi wa hapa Ngorera, tunajulikana kama kina nani katika biashara zetu?
Mm-hmm.
Tunajulikana kama kina nani?
Mm-hmm.
Kwa hiyo biashara yako ukiuza omena unafanyanga namna gani? Ukiuza hiyo viazi yako unafanyanga namna gani? Unatuwekea zile zimeoza chini, wamekupea jina.
Mm-hmm.
Ukipima hiyo sukari yako unapima namna gani? Mpaka wanarukanga duka yako wanaenda kwa wengine. Jiulize ni kwa nini?
Mm-hmm.
Jiulize ni kwa nini?
Mm-hmm.
Wamekuwekea jina gani?
Mm-hmm.
Na ushajua wazazi mnaweza kuwa na majina na mjui.
Yes.
Mimi nakumbuka wakati tulikuwa watoto, kuna majina mzazi alikuwa anaingia, kusikia tu jina fulani, unajua tu mzae ameingia. Mzae. Usikie tu ndugu yangu anasema mzae. Ukasikia tu mzae. Yaani kuna jina umewekwa kwa sababu gani? Hali fulani, labda kama wewe ni mkali, labda kama wewe ni nani. So katika jamii zetu, chunguza sana umekuweka jina gani?
Amen.
Wewe kama mwalimu umewekwa jina gani?
Yes.
Usifikirie tu tukiingia hivyo wanafunzi wanataka chua chua. Kuna jina umekuweka. Ni jina gani umekuweka?
Yes.
Na ujiulize ni kwa nini watu wamenipatia hii jina.
Mm.
Chunguza zaidi.
Yes.
Na kuna wakati tulikuwa tunaambiwa lunch wa kwamba ukisikia kuna kitu wanakuongea, hebu chunguza.
Mm.
Kuna vitu vingine unasema watu hapana, chunguza hapo kuna nini? Kwa nini imefika hapo? Kwa nini?
Yes.
Kwa nini waniite mimi mama muongo?
Mm-hmm.
Chunguza zaidi, kwa nini wakuite mama muongo?
Yes.
Kwa nini wakuite hivi?
Mm.
Chunguza. Si ati ingine tunasema ni ingine jaribu kudadisi kidogo, wanasema hivyo kwa nini? Kwa hivyo we are supposed to be good ambassadors katika jamii zetu, katika ndoa zetu, katika kila mahali, maeneo ya kazi, mahali popote tunafanya kazi.
Amen. Amen. Mm.
Let us be good ambassadors. Ya kwamba tunatangaza neno la Mungu.
Yes.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Ninafaa kama tuko nuru ya ulimwengu, tujitokeze kabisa nuru ya ulimwengu.
Amen.
Wakati unapita pale unasema hey, hey, hey.
Yule ni pastor wangu, unajivunia.
Amen.
Huyo ni mama yangu, mamangu mzazi.
Amen.
Huyo ni praise and worship team. Yaani kuna vile alinisaidia ni hivi vitu kama hizo.
Mm.
Lakini mambo mengine ya Mungu atusaidie tugeuke.
Yes.
Tugeuke na tutoke mahali pale, tuwe kama Paulo na Sila. Ya kwamba imagine wako ndio tu shughuli zao za kusali.
Amen.
Lakini mjakazi aona uko anapasa kelele mpaka anasema hawa watu ni watumishi wa Mungu. Hawa watu wanahubiri neno la wokovu.
Mm.
Sasa inafaa kutoka hapo jioni ikuumize zaidi.
Yes.
Wewe ni kama nani?
Yes.
Wewe ni nani? Wewe ni nani katika hiyo ndoa? Wewe ni nani katika hiyo plot?
Mm-hmm.
Wewe ni nani?
Yes.
Wanasema nini juu yako?
Mm-hmm.
Usipuuze tu wanasema wewe ni muongo.
Mm-hmm.
Jaribu kufuatilia kwa nini wanasema mimi ni muongo. Jaribu kufuatilia kwa nini wanasema mimi ni mama sampuli sampuli.
Yes.
Jaribu kufuatilia.
Mm.
Kuna kitu itakuja kusaidia, utagundua oh, kumbe ndio kwa sababu ya hii, then unarekebisha.
Amen. Yes.
So kuna majina zingine unaweza wekwa kumbe ndio kukusaidia.
Amen.
Wewe utakuwa unasema but kumbe kuna kitu yenye wamegundua na hujagundua.
Amen.
So jioni ya leo tuige mfano wa Paulo na Sila, ya kwamba unapotembea unatembea na uwepo wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Unapotembea unatembea na suluhisho ya mtu.
Amen.
Unapotembea unatembea na matarajio ya mtu.
Amen.
Unapotembea unatembea na jibu ya mtu. Yaani ukipata watu penye hakuna amani, wewe unakuwa amani.
Amen. Amen.
Ukipata watu penye hakuna, yani wako tu, wewe ukiingia pale kila kitu inaingia kwa laini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusonge mbele.
Mstari wa 19. Mstari wa 19 wasema hivi: basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Bwana Yesu okay. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama unafuatilia hii story, ni story mzuri sana. Ukitoka hapa enda usome. Iko tu na, yani iko tu na vile tu Mungu anataka tu itusaidie.
Amen.
Huyo mjakazi ambaye anafanya kazi ya kuagua, huyo msali amewekwa mahali kwa room kama hii, anafanya kazi ya kuagua. Na ameendelea na hiyo kazi muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu sana. So wakati Paulo na Sila alipokemea hiyo pepo, na tumegundua ya kwamba wakati kuna kitu unafanya ama uongo si wewe, it is just a spirit behind you. So Paulo na Sila akakemea hiyo pepo yenye ilikuwa kwa hiyo mjakazi, hiyo pepo ikatoweka.
Amen. Yes.
Vile hiyo pepo ikatoweka, hiyo nguvu ya kufanya hiyo kazi hiyo ya divination ikatoka. Sasa hakuna faida walipata tena.
Mm-hmm. Yes.
Ungeenda hapo ungepata imefungwa, hakuna na watu wanakuja.
Yes.
So wale mabwana, wale mabosi so walikasirika juu hakuna faida.
Mm. Yes.
Hakuna faida wanapata juu at the end of the day walikuwa wanasanya mapesa mingi, mingi sana. Juu watu wote, yani watu wameacha kwenda kusali, kwenda kanisa, wanaingia tu kwa nyumba ya wasali.
Yes. Yes.
Watolewe vitu kwa tumbo, watolewe. Ushaona wapi kwa Biblia wanatoa nyoka imetoka mpaka imeivo? Kuna vitu vingine natakana tufungue macho yetu ya rohoni, tunaona vitu vinafanyika.
Amen.
So na vitu kama divination, hiyo ni nguvu zenye zimeenda kuchukuliwa mahali. Si nguvu za Mungu, ni nguvu ambazo zimetolewa mahali zifanye kazi, ipingane na roho ya Mungu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
But Mungu naye ni Mungu mwaminifu, ya kwamba Paulo na Sila wakakamea hiyo pepo, vile walidili na hiyo pepo, kazi ikafungwa.
Amen. Yes.
Na ndio leo hii tumekuja mji wa Ngorera, ya kwamba kazi yote yenye si msingi wa Mungu itafungwa vile ile ya huyo mwaguzi ilifungwa.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Sasa leo hii tumekuja na habari ya kwamba kama kuna biashara yoyote ambayo inafanyika mji wa Ngorera ambaye si ya msingi wa Mungu, tunatangaza inafungwa katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Tunaiweka alama, tunaambia Mungu tumeweka pale alama, tumeweka hii alama, tumeweka hii alama na tumeweka hii alama. Kwa sababu gani?
Amen.
Paulo alifunga hiyo biashara ya huyo mwaguzi.
Yes.
Alifunga.
Amen.
Hata leo tunafunga busaa.
Amen.
Hiyo kampuni ama kituo cha busaa leo hii tumeambia Mungu hiyo kituo penye iko tumeweka alama ya kwamba Mungu shughulikia mahali pale.
Amen.
Tunatangaza mahali, yaani kama ni pembe yote nne mahali popote, ya kwamba biashara yote ambayo si halali katika Ngorera, na wale ambao itakana wainuke na wamefinyiliwa chini kwa sababu ya uganga, kwa sababu ya spirit of domination, kwa sababu ya chochote kile, leo hii tunatangaza kwamba inafungwa katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Jinsi vile Paulo na Sila walipokemea ile pepo wakaiamuru toka katika jina la Yesu na ikatoka.
Amen. Yes.
Leo hii pia sisi tuna hiyo mamlaka ya kutangaza na tunatangazia kwamba biashara yote Ngorera ambaye si ya Mungu, ambaye umejiwekea, ambaye kuna nguvu fulani umeenda kuchukua mahali, umeenda baharini ukachukua nguvu fulani, umeenda sijui ulienda wapi ukachukua nguvu fulani, ni manguvu za kutoka kwa mababu zako.
Mm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Leo hii Tunakunyang'anya yote na tunaambia Mungu ya kwamba akachukua usukani.
Mm-hmm. Yes.
Sasa leo hii Ngorera, kwenye hii sauti inafika mahali popote, sitaki kujua ni biashara gani, sitaki kujua kama uko na wholesale.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndio neno yenye Mungu ametuma nayo leo jioni.
Yes.
I want to know if it is a wholesale, kama ni shule, kama ni nini, any business that is running in this place, in this city, that is not of God, my friend, kabla tujafunga hii kazi, uje mahali hapo usaidike, otherwise inafungwa na itafungwa tu, hakuna njia nyingine.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Unaona vile Paul na Sila walifunga biashara yao watu, leo hii pia sisi tunafunga yenu.
Amen. Yes.
Hiyo ndio ujumbe wenye Mungu ametutuma, na Mungu anataka uanze na yeye, akusongeshe kiwango hadi kiwango, si yenyewe mwenyewe unajianzia.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wale watu wa Mungu wako mahali biashara zao zimefinyiliwa chini, yaani inatakana ziinuke, lakini zimefinyiliwa chini.
Mm-hmm. Yes.
Kuna wale wanaenda kuchukua vitu kutoka mahali fulani wafanye nayo biashara yao.
Yes. Mm-hmm.
Wamechukua wanaenda sijui wapi kununua mavitu ili biashara yao isonge.
Mm-hmm.
Na watoto wa Mungu wako wapi? Watoto wa Mungu wako wapi?
Mm-hmm.
So leo hii tunatangaza kwamba biashara yenye sia yenye Mungu ameanzisha, mwenye Mungu hajataka mahali hapa, jinsi ilifungwa pia sisi tunaifunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha tunaendelea, alafu kisha now that biashara Paul na Sila walifunga, unajua haikuishia hapo. Wale mabwana walikasirika sana, wakasema huyu mpaka tupeleke wapi?
Yes.
Tumpeleke tumweke ndani. Kwa sababu amefanya nini?
Mm-hmm.
Amefunga biashara ya hao watu. Na ikabidi sasa Paul na Sila wapelekwe mahali ya kwamba wamefunga biashara ya wao, so wakapelekwa mahali.
Yes.
Imagine, niko naona picture ya kwamba mtumishi wa Mungu amenena.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ameongea jinsi vile Mungu ako anaongea. Niko na I just drawing a picture ya kwamba Mungu amenena ama Mungu ameongea, alafu kisha watu watoke waseme leo hao tunaenda kupeleke jela.
Yes.
Tupelekwe sijui kama kuna police station mahali hapa. Waseme leo Shibanga tunawashika kwa sababu mmefunga biashara yetu.
Mm-hmm.
Kuna ule mwenye anaogopa. Kuna ule mwenye anasema si Mungu ameandika hapa na ametutuma.
Mm-mm. Yes.
Ikiwa Mungu ndiye ametutuma, hata huko ndani tutaenda.
Eh. Amen.
Na Mungu atatutoa.
Amen.
Atatufungua.
Amen.
Mimi nakuuliza, hii pingo inashinda ya Mungu?
Uh-uh.
Tukiendelea na hii story mtashangaa.
Mm.
Tukiteremka chini kidogo, hiyo inasema wakamkamata Paulo na Sila wakawakokota sokoni. My friend, waliwekwa imagine watumishi wa Mungu waliwekwa kwa soko hivi, wakawaparade kwa soko. Kwa sababu gani? Wamefanya makosa ya kwanza, wamefunga biashara. Makosa ya pili, wanahubiri neno nyamba haieleweki. So ikabidi wawekwe kwa soko ya kwamba wanataka kuchapwa, watolewe manguo, wavuliwe manguo kwa sababu wamesema neno la Mungu. Kama ni sisi sasa, sisi wa kwamba mtumishi wa Mungu amenena mahali hapa na anafanyika hivi, tutakubali kweli?
Uh-uh.
Sisi kama watu wa Mungu, kuna vile tunasimama.
Yes.
Kuna vile tunasimama.
Yes.
Hiyo police station tutaenda, tutafunga maleso wa mama.
Amen. Amen.
Tuseme yetu inakuwa peaceful demonstration.
Mm.
We want our pastor atolewe. Kwa sababu sasa kama baba, kama sasa ni pastor, ako na kazi mingi ya kufanya.
Amen.
Itaka naende huku, itaka naende huku, itaka.
Yes.
Sasa mkiweka hapo ndani hii nchi ama maeneo yote itakombolewa na nani?
Hakuna.
So sisi kama sisi lazima tujijaze kama watu wa Mungu. Tena no.
Amen. Yes.
Tunataka yeye atoke. Tunataka yeye atoke.
Amen.
Tunataka yeye atoke.
Yes.
Kama hiyo wakati kuna Paulo na Sila kufanya, sisi tutafanya.
Eh? Yes.
Tutashika matawi wa mama na leso.
Mm.
Tunatangaza, tunasema ya kwamba anatoka, anatoka, tunamtaka kwa sababu itakana aende ng'ambo ahubiri. Itakana aende sijui wapi ahubiri.
Amen.
Itakana sasa mnamwingisha ndani afanye nini?
Amen. Mm-hmm.
Alafu hiyo mji itakaa namna gani?
Mm-hmm.
Alafu hiyo mji itakaa namna gani? So okay, hebu soma 19.
Kuanzia mstari wa 19 inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini lao la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
20.
Wakawachukua kwa makadhi wakisema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Hiyo ni makosa ya kwanza. Umechafua mji namna gani? Wamefunga biashara yao, hakuna faida. Sasa ilikuwa uchafu ya kwanza yenye Paul na Sila walifanya.
Yes.
Hiyo ilikuwa makosa ya kwanza. Ya pili,
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
hiyo ilikuwa ya pili ya kwamba anatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu. Hawaelewi.
Aha, tukisonga.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Hawa ni watumishi wa Mungu, wamewekwa pale, wamevuliwa manguo. You can imagine, wametusiwa, wametemewa mate ya kwamba kwa sababu wamesema neno la Mungu. Wamehubiri neno la Mungu, wamehubiri ukweli. Then wakatoa ya kwamba sheria kwamba wapige na bakora. Na sasa unajua ukipigwa na bakora si bakora. Kuna mwenye anakupiga ngumi, kuna mwenye anakutemea mate, kuna mwenye anakupiga kichwa, kuna mwenye anakulinga mawe. Imagine hiyo yote ilifanyika kwa watoto wa Mungu. Not even watumishi wa Mungu. Just imagine that scenario. Kwa sababu tumetangaza neno la Mungu, hiyo yote ikafanyikia. Kisha tuendelee.
Nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Amen.
Amen.
Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, mapigo mengi, wameteswa sana, wamevuliwa nguo, wamechapwa, wamechapwa, wamepigwa zaidi. Na unajua inatufunza wisdom ya kwamba kuna vitu zingine, yani imagine, mimi niko na imagine kama hivi vitu zote Paul na Sila walipasavia.
Yes.
Imagine wanasukumwa tu huku, wanavuliwa manguo. Just imagine huyo sasa ni mtumishi wa Mungu anavuliwa nguo.
Mm.
Imagine mbele ya watu, yani watu wamejaa, wanavuliwa nguo kila kitu kila, na hao wanafuata tu. Walisukumwa tena ndani, wakafuata tu. Wakaingishwa kwa ile chumba cha ndani, wakafungiwa kabisa, yani hakuna kutoka, hakuna kufanya chochote.
Yes.
Wakafungiwa kwa mkatale. Mkatale ni unaona vile ng'ombe nafungwa. So hii mkono ama hii mguu wanachukua wananifungia.
Yes.
Ashukuriwe Mungu, hajafunga mdomo, hajafunga kinywa, hajafunga chochote.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu anasema ya kwamba yani yule mwenye anapiga mwili wako ama anaumiza mwili wako, ameumiza tu mwili tu, na mtu wa ndani ameumiza.
Mm. Yes. Mm-mm.
Sasa vile Paulo alifungwa pale, waliumiza mtu wa ndani. Mtu wa ndani alikuwa hai, anapumua, ako very strong.
Uh-uh. Amen. Amen. Yes.
Sasa yeye hao walikuwa wanaumiza huyu mtu wa nje wakiona tutawaangamiza, tunafanya. So maisha sisi kama wanadamu, sisi kama Wakristo, sisi kama wakazi wa mahali hapa, tunafundishwa kitu ya kwamba mahali hapa usiogope.
Amen.
Usiogope. Inaweza kuwa ni katika watoto wetu, ni fees ama ni nini, usiogope.
Amen. Yes. Amen.
Huwa zinakuja, changamoto huwa zinakuja. Huwa zinakuja kila aina.
Amen. Yes.
Yako imefika kama ya Paul na Sila.
Uh-uh.
Na kwa nini sasa unarusha mkono? Manguo ndio hiyo umetoa kwa suitcase, umeweka kwa gunia. Kwa pikipiki uko nenda kwenu. Nakumbuka umetoka huko last week. Tena uko narudi tu tena. Uhesabu kwa fare kwa barabara hii. Hujaangalia? Uko na vile unatoka hapo kwa sababu huyo mzee anakusumbua. Umeacha nani hapo? Si umeacha nafasi. Sasa taleta mwingine tena. Sasa saa zingine tutumie kwa aerial ziende juu kidogo. Kuna vitu zingine ya kwamba just sit down, ambia Mungu.
Amen.
Yaani kuna vitu tujikaze, yani sijui nitumie neno gani. Yaani let us mature enough. Kama mimi msazina huwa nakaa nauliza kama ya Paulo na Sila ilikuwa hivi, na hao walikuwa ndio watumishi wa Mungu. Wanapigwa na sukuma na wamenyenyekea tu, wameingishwa tu ndani wamekaa tu. Wanasukuma wanafunga na mkate na wamekaa tu. Sasa sisi hao hawajawaza vile watakula sapa. Wajawaza waliwacha nani nyumbani.
Mm-hmm.
Hata kwa kanisa labda hawakufunga.
Mm-hmm.
Wajawaza chochote.
Mm.
Sasa hebu saa zingine unaangalia scenario zingine vile zinafanyika, alafu unajiuliza na mimi yangu hii wamechapa tu hapa peke yake.
Mm.
Na hajakwambia uende, hata hajasema toka. Wewe tu mwenyewe umesanya mambo yako leo, umeshaita pikipiki tayari.
Yes.
Hata umejaelewana bei, hata hujui. Kuna hali zingine haifai tunaambia wazazi wetu.
Amen.
Huyu tu Mungu ninafaa muelezee.
Amen.
Huyu tu Mungu. Sasa ukienda kuambia mzazi wako mai kaa tu.
Amen.
Kaa. Si mimi ndo mama yako. Si hapa kuna ng'ombe. Si shule iko hapa. Utaingisha hata hii ya hii. Yaani wewe umeitika tu yeye. Alafu unataka Mungu aingiliaje hii hali yako? Umetangulia kuambia nani? Hii shida yako umetangulia kuambia nani? Umetangulia kuambia nani hii shida yako hii? Paulo na Sila yao ilikuwa tu ndani wanaongea na Mungu. Lakini wewe ndio umetoka umekata tamaa, unarusha mkono. Shoo! Nimekimbia niko naenda Kiminini. Hata hujui huku nyuma, ukirudi tena huku nyuma upate mwingine utafanya nini?
Hakuna.
Vitu zingine hekima.
Yes.
Hekima. So saa zingine tufundishike ya kwamba kama Paulo na Sila yao ilikuwa hivi na wakastahimili, na hii yangu, kwa sababu tulio nyama haijakuja, jirani anakula nyama. Ha? Kwa sababu jirani amekula nyama. Sasa mama amenuna. Amenuna kabisa. Kwa sababu hata huyu anasoma private. Mama amenuna. Usijilinganishe na mtu yote. Enda kwa ile pesi yako, enda kwa ile pesi yako.
Amen.
Enda vile Mungu anataka.
Amen.
Na hizi vitu by the way, hizi vitu zote ni zetu.
Amen.
Na Mungu, unaona vile unaenda tu kwa unyofu na Mungu pole pole.
Yes.
Hivyo ndio vile Mungu anafungua tu.
Mm. Amen.
Mimi na imagine kama Paul na Sila wangefika mahali wapigana na watu walinge mao watusi kwenda mjinga nini nini nini. Hatima wangefaulu kweli? Mlango ya gereza ingefunguka. Ingefunguka kweli? Sasa sisi wenyewe tunamaliza hatima zetu. Kuna mahali penye Mungu anataka unyamaze.
Yes.
Sisi ndio tumepayuka.
Amen.
Kuna mahali penye Mungu anataka tumsikize. Sisi ndio tuko nasikiza mama. Kuna mahali penye Mungu anataka usikie tu sauti.
Yes.
Sisi ndio tuko nasikiza babu.
Mm-hmm.
Mpaka unasema ati niliota babu alikuwa ananiongelesha. Sasa wakati Mungu anataka aongee, wewe uko unasikia babu. Wakati Mungu anataka kuongea, umekimbia mganga. Wakati Mungu anataka kuongea, uko kwa wasali, amekuwekea, amekuwekea mkono, amekuwekea mkono. That's why kwa makanisa saa hizi utagonjeka sana, utaumia sana.
Yes.
Hiyo shida itatoka kwa nini?
Mm.
Friday tunashiriki na wewe. Lakini hizo siku zingine zote umeenda kwa wasali kwa kijiji yote. Huyu mtumishi wa Mungu ataweka mkono wapi? Ataweka wapi? Maombi itapita aje? Itapita namna gani? So inafaa ya kwamba kuna hali zikiinuka tukumbuke tu huyu Mungu. Mimi niko na practice hiyo kitu. Hata mimi nina shida.
Amen.
Niko naambia Mungu anishughulikie zaidi.
Amen. Amen.
Juu ukishika tu simu unasikia, leo ilikuwa mimi pia niko na nikishtukia nimefanya kitu na yani kuna vile nageuza hiyo story. Yani nataka ni practice kitu.
Yes.
So kitu ya kwamba vitu zikiinuka, tafadhali tukumbuke huyu Mungu.
Amen.
Ya kwamba tuambie Mungu ya kwamba hii imefanyika.
Amen. Mm.
Na let me tell you, kuna hali zingine kama Paulo na Sila.
Yes. Mm.
Paulo na Sila kama wangetumia hekima, wangefika penye wako.
Mm-hmm.
So kuna hali zinaweza kuja hali kama hiyo, kumbe ni njia yenye Mungu anataka kukuinua.
Amen.
Ni njia yenye Mungu anataka kutumia in that wakati mama huyu anaweza pitia hali fulani na anakutana na mtu anamfanyia injilisti na hiyo hali.
Amen.
Kama hakupitia hata hali atajuaje? Kama hata hakupitia hali atajuaje? Kama Paulo na Sila wangepitia hali, wataokoaje nafsi? Wataombeaje mtu? Watajuaje kwamba inakufanyika hivi? So kuna hali yenye Mungu anakupitishanga very rough. Very rough. Mungu anasema, hey! Na venye unafanya, hey! Ukigeuka hivyo hapo ndio penye Mungu alikuwa anataka kuingilia. Ndio unaona kwa biashara zetu sometimes Mungu anataka tuende, kuna vile Mungu anataka kuenda.
Amen.
Sasa umekimbia shortcut nyingine, Mungu anasema okay, kimbia mbio kabisa.
Amen.
Anakupa nafasi.
Yes. Mm.
Wakati unafanya ai, umegonga kwa ukuta, hapo ndio Mungu anasema basi nilikuwa nataka kufika hapo.
Amen.
Alafu sasa ndio unikumbuke. Unajua hapo ndipo tunafikianga.
Yes. Mm.
Yaani tunaenda peke yetu. Ikiumana ndio tunagonga ukuta. Mungu anasema nilikuwa nataka ugonge ukuta ndio ugeuke sasa uniangalie.
Yes.
So jioni ya leo wacha tuige mfano ya Paulo na Sila. Wacha tuige mfano ya Paulo na Sila kwamba walikuwa wanyenyekevu, walikuwa na hekima.
Yes.
Alafu kuna sometimes Roho wa Mungu anataka to just be silent.
Amen. Yes.
Ukikuwa silent hapa, hapa iko silent. Hapa uko na nena. Moyo wako iko na nena.
Amen.
Uko unazungumza na Mungu, uko na ushirika na Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Let me tell you, let me ask you. Wakati wao wameingishwa ndani, Paulo na Sila wako ndani ndani ndani. Wakati walikuwa wanaongea na Mungu, huyo askari alikuwa anajua.
Uh-uh.
Sasa wako tuna bunduki nje. Na wacha nikwambie, mabunduki hata haisaidii kitu.
Yes.
Hii pingu yetu tunaweka haisaidii kitu.
Yes.
Imagine vile wako wanalinda mlango, Mungu anasema wanafanya ujinga. Kwa sababu watu milango ilifunguliwa na wakatoka.
Mm. Yes.
So kuna vitu zingine Mungu anataka tu msikie, ushirika tu na Mungu, kuwa na nafasi na Mungu, mwambie haja za moyo wako, mjulishe tu Mungu mwenyewe anachukua nafasi.
Amen. Yes.
Lakini mambo ya sisi kukimbia tunakimbia, hapo ndio penye kumbe tunaangukia.
Amen. Amen.
Kama Sila angekimbia tu ndio asema po nimechoka. Hata tungejua nini lilifanyika. So ni kama sisi pia ukitaka kujua kwamba Mungu anakusongesha wapi, hebu enda tu na Mungu polepole.
Amen.
Songa tu katika biashara yako, katika kila kitu umefanya katika ndoa yako.
Amen.
Wacha kusikia advice ya watu wengine.
Yes. Amen.
Utaharibu zaidi.
Amen.
Utaharibu hata katika huduma zetu, katika kila kitu. Wacha kusikia vitu vya mtu anasema. Hebu jirudishe hivi.
Yes.
Usikie Mungu anasema nini.
Amen.
Mungu anasema ni kulingana na hiyo huduma yako. Mungu anasema ni katika ushirika yako na ushirika yako na Mungu anasema nini?
Amen. Mm.
Yaani hebu sikia, mimi niko hapo, niko na practice. Niko na practice kwamba sasa Mungu unasema nini?
Mm. Mm.
Kama leo, hey, yani leo yani tusikie Mungu anasema nini.
Amen.
Kuna vitu zinakuja Inakuja. Yaani kuna vitu zinakuja.
Amen.
Yaani kuna kitu nataka kusema lakini sasa tuendelee 20, 21. Not 23.
23 inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ukifungwa,
Amen. Yes.
Bwana Yesu awabariki sana. Na Mungu atimize chenye kiko ndani yenu na awafikishe mahali mnataka kufika katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa nasema hivi. Yaani inaweza kuwa umefungiwa katika jamii fulani.
Yes.
Yaani kuna hali fulani imekufunga.
Yes.
Kuna hali usikubaliane na hiyo hali, lakini ndani isikufe.
Amen. Amen.
Ndani ibubujike kabisa, ndani.
Amen.
Vile Paulo na Sila walifungwa na hiyo mkatale hiyo.
Yes.
Wamefungwa tu, yani wasisonge.
Yes.
Yaani mimi nilicheka nikasikia kufurahi tena kwa sababu gani? Mikono haijafungwa.
Amen.
Walikuwa wanaweza kuinua hiyo mikono.
Amen.
Hii midomo hii, ulimi haikushikwa.
Yes.
Kama ni kuimba, so umesikia walikuwa wanaimba. Wacha tuone walikuwa wanaimba wimbo gani.
Yes.
Alafu tuimbe. Ni mstari.
Mstari wa 25.
Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Wewe usiku wa manane ni kugombana tu, manunguniko tu, manunguniko tu. Umeshuka kwa kitanda mama, tunaenda kulala kwa sitting room jikoni. Kwa nini? Unajinyima raha nini? Unajinyima raha nini? Hatu umekasirika, umekasirika, umekasirika. Paulo na Sila wako wanaomba, wanaomba, wanaomba hiyo masaa saa 8 ya usiku. Wewe saa 8 ya usiku ati umekasirika. Umetoka kwa kitanda ya 6 by sijui vitu gani. Umeteremka nini sasa? Nini? Kwa nini unajinyima raha? Ati umekasirika. Mtu anashughulika kuomba hapo, wewe uko na kwa baridi huko. Kwa nini usikuwe kama Paulo na Sila useme wacha nikuje hapa. Nikuje nizungumze na Mungu hii masaa 8, hii umesema masaa ngapi?
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Uzungumze na Mungu. Kwani uko unagombana?
Yes.
Unajibana naye nini? Unajibana naye nini? Paulo na Sila kujibana nao hao maafisa.
Amen.
They were quiet.
Yes.
Hao walikuja tu na wakaanza kuzungumza na Mungu hiyo masaa, hiyo masaa. Na wewe, sisi, hata mimi niko ndani.
Amen.
Tunafanya nini? Utaniona kesho naenda kwetu. Naenda, si uende. Alafu nana ana hasara? Si wewe utajirudisha tena. Unajua mama ana hasara.
Mm.
Kuna vitu vingine mimi nilijiambia mimi kumbe ndo najipea hasara. Na stress, yaani ati nakataa kula nyama ati iko hapo kwa meza.
Yes.
Ati asijui amefanya nini. Mimi nakula. Na hata kama niko na tena nanunua ingine nakula. Ya nini? Tuache vitu zingine zile zinatukosesha amani.
Amen.
Ukiona kwamba imekubana zaidi, enda hata wacha, enda ambie Mungu ni hii. Ni huyu mzee huyu. Huyu. Ni huyu mzee tu. Ni huyu mtoto. Ni hii kazi. Ni huyu boss. Kuna wakati tulifunzwa kitu kwa kanisa ya kwamba ukitaka saa zingine promotion ama boss anakusumbua, inua hii kiti hii. Ambia Mungu huyu boss sasa hajaingia. Inua hii kiti, tangaza cha unataka kutangaza. Mzee wako kama ndiye anakusumbua, wacha kulala kwa kiti, wacha kujidunisha, kulialia tu nini nini. Chukua hiyo nguo yake hii. Ambia ni hii.
Amen.
Ama ulikuwa unataka kufanya ni unataka tena kwenda. Si tumeenda mpaka tumechoka saa hii tukae. Akiwa kazi wa Ngorera. Yaani kuna vitu zenye inafaa sisi wenyewe kumbe. Alafu nikakuja kugundua kumbe vitu zingine si hata shetani. Ni wewe mwenyewe ndio umetoka tu.
Yes. Eh.
Wewe mwenyewe ndio umeenda tu.
Mm-hmm.
Na wewe mwenyewe ndio umeenda tu. Na unaenda ukiendanga.
Mm-hmm.
So kuna vitu zingine yenye inafaa tu sisi wenyewe kwamba kama ni hiyo, kama Paulo na Sila, hiyo imagine niko na imagine pressure ya Paulo na Sila walikuwa nayo hiyo wakati.
Mm.
Lakini Paulo na Sila saa 8 wameenda kuomba. Mimi hiyo kitu ilikuwa inakujanga kwangu. Sasa baadaye saa zingine kama hata nikikuwa kwa ofisi saa zingine nataka kushare kitu na mwalimu, nakumbuka story ya Paulo na Sila. Alafu kama ulikuwa nani nabadilisha tu, nabadilisha. Yaani nasema wacha niambie Mungu kwanza. Tukijifunza kuambia Mungu kwanza shida zetu, Mungu atakupea mwelekeo.
Yes.
That's why Mimi nikikuwa na shida nikiambia mama Ume ataniambia enda.
Amen.
Na mimi nasema sawa, si rafiki yangu. Huyu naye ananiambia ah, ngoja ngoja kidogo, na ngoja nini? Sasa mimi kwa akili yangu naambia na ngoja nini? Na inakwamba nikienda sasa unaona nimepata mashauri ya watu wangapi? Sasa niko katikati. Sasa na we nani ndio niko close naye? Na kumbe mwenye niko no close naye mama Ume ameniambia enda, mimi nasema ah, si mama Ume ndio rafiki yangu. Mimi naenda. So saa zingine tuchukue masharti kutoka mashauri kutoka kwa Mungu. Enda uliza Mungu hapo.
Amen.
Kwa hii jambo nifanye nini?
Yes. Yes.
Jinsi vile Paulo na Sila walikuwa wameshikwa mahali pale, wakauliza Mungu, sasa tutatokaje hapa? Tunafanyaje hapa? Kwa hii situation tunafanyaje? Mungu atakupea mwelekeo, mwanadamu atakupea mwelekeo. Na kama atakupea mwelekeo, ni ya muda kidogo. Ni ya muda kidogo, ni ya muda kidogo.
Amen.
So kuna mwelekeo yenye nafaa Mungu mwenyewe atupatie ushauri, atupatie mwelekeo, atupatie kuongozwa na kuelekezwa na ile wanadamu. Kuna ile utatumbukia kwa shimo. Na sijui ukitumbukia kwa shimo utakurudi sijui kumface namna gani.
Yes. Mm-hmm.
So tunaambiwa kwamba wakamwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Hakuna kama Mungu, hakuna, hakuna. Wewe kwa akili yako gani? Mimi hiyo ndio wimbo iliniimba tu. Yaani nilikuwa na imagine Paulo na Sila wako wanaimba hiyo wimbo. Yaani hakuna kama Mungu. Hakuna kama Mungu. Yaani wakamwimbia Mungu. Na wanasema ya kwamba walinzi wengine walikuwa na hao ma prisoners wengine walikuwa wanafanya wanawasikiliza.
Nasikiliza.
Imani huja kwa kufanya nini?
Kwa kusikiliza
Romans 10:17. Huja kwa kusikia nini?
neno la Mungu.
Na let me tell you, wakati imani inakuja kwa kusikia, kama mimi hao walikuwa naimba na hawa prisoners wengine walikuwa pale wanasikia, unafikiri walibaki hivyo? Hawakubaki hivyo. Hiyo imani iliwatendea kazi.
Yes.
Hiyo imani pia ilikomboa wale prisoners wengine.
Amen.
Hiyo imani pia iliwatendea.
Yes.
Kama walikuwa kwa mafungo fulani, pia imani ikawafungua.
Amen.
Mungu ana uwezo, yani Mungu ana uwezo wa kutumia tu mbinu yote. Imagine hao ndio wamefungwa, lakini wakasababisha hao wafungwa wengine wasikie na hao wafungwa wengine wakuwa na imani na wakakombolewe na wasikie neno la Mungu.
Amen.
Hivyo ndio vile Mungu anafanya kazi.
Amen.
So tunaambia kwamba wakaimba wakafurahia kwamba hakuna kama Mungu.
Amen.
Yaani walikuwa na hiyo ni masaa gani? Hiyo masaa.
Usiku wa manane.
Mimi hapo nilijifunza kitu. Kuna vitu nilijifunza tu. Na Mungu anisaidie niendelee kutekeleza ya kwamba ni yani kuna vitu yenye, kuna ni kitu yenye nilijifunza hapo hiyo kwa hiyo yani kuna vitu yenye ikikubana, yani umeona ni kama imekuwa too much. Yani bali nende nililia mama yangu Mount Elgon huko. Oh, baba yangu huko Mount Elgon, bali nende nimulilie. Nafanya nini? Nakuja nalilia kwa Mungu, naambia Mungu, aki ni hii. Hii kinanimaliza hii.
Amen. Amen.
Hii tu ndio kinanimaliza. Huyu rafiki ndiye ananimaliza.
Amen.
Ni huyu jirani, ni hii hali, ni hii kitu ndio kinanimaliza.
Amen. Amen. Yes.
Mungu nifanye nini?
Amen. Mm.
Nifanye nini? Kama Paulo na Sila wangefanya hivyo, unafikiri wangekuwa hatungepata utukufu wetu kutoka, hatungepata chochote, wangefaulu vile ilitakana.
Yes.
Kisha tunaambiwa kwamba baada ya kusifu nini ilifanyika?
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungu vya wote vikalegezwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Unaona ni maajabu yenye Mungu anafanya. Na sasa askari yako kwa gate na bunduki, usiku yote na baridi.
Yes.
Anangoja mshahara tarehe 3, tarehe 10 huko. Na watu kitambo zilitoka kitambo. Mungu ashasababisha kitambo. Kwa sababu gani?
Yes.
Kwa hiyo kuimba tu.
Mm.
My friend, katika kusifu, katika kuabudu, unawekwa huru.
Amen.
Unawekwa huru. Ukisikia hata vitu zingine zimekubana, anza tu kucheza hapo kwa jikoni.
Amen. Yes.
Anza tu kuimbia Mungu kwa hiyo.
Amen.
Na baadaye kutoka kwa hiyo kuimba, imba hiyo tu kusifu sifu Mungu. Kuna Mungu anakuambia tu, hebu kuja kidogo. Mimi wacha niwachekeshe. Juzi baba Zana alikuwa mgonjwa. Akasema, nikamwambia usiende dadi ya kuombe. Akaniambia, alinipiga challenge nyingine. Aliniambia ati unajua kuna vitu vingi sana umeongea kwa maisha yangu. Yaani okay, ni vitu za kitambo, na akaanza kunihesabia. Unajua kuna vitu nilikuwa na hii shida na hii hali na hii hali. Nilikuwa ninasema utakuwa boss mahali, utakuwa ukilipa, utakuwa ukisimamia kazi mahali. Mimi nilisahau. Utakuwa ukifanya hivi, nikakuja ikafanyika mpaka na saa hii. Sasa amekuwa akinikumbusha juzi. Mimi sijui, na akaniambia kama ulikuwa unaweza kutamka vitu kama hivi inafanyika. Kwa nini? Kwa nini tu hii niende baadaye aliniambia kwa nini niende kwa dadi? Akaniambia unaweza kuniombea na nipone. Na mimi nikamwambia una imani?
Amen.
Akaniambia yeye.
Yes.
Yaani nilisikia ni kama unajua nilifanya?
Mm.
Nilikimbia kwa bafu. Nikamwambia Mungu, oh, hivi ndio vile nakuwa. Baadaye nilijiangusha kwa bafu. Hivi ndio vile nikarudi. Yaani nilienda kushukuru Mungu kwa